E bwana, kama kawa hizo kunitaga Teacher Rascomedy, bingwa viporo Tanzania nzima, ama CEO wa michezo ya kujimwaga. Wako chili, wako mimina,
Wakuteleza kama bamia,
wasambawa na mambo, mwanafunzi wangu wananitaje?
wanakuitaga hombo babangu, wako mimina.
Yaani mzee wa kufanya nini? Wako chili, wako mimina, wako teleza kama bamia. Ni kwa mara nyingine tena, baada ya likizo ndefu tunarudi tena darasani.
Safi.
Mwanafunzi unaitwa nani baba?
Naitwa KING'AMUZI aka King'asti, Zombi dishi kifyemfyede kenge he uchi wa mbuzi ama uchi wa ngoti ama bluetooth ama data.
Safi kabisa. Maandalizi ya kuelekea kwenye mahafali yakoje?
Maandalizi yako vizuri.
Ndiyo.
Ticha wangu kanielimisha ama kanifundisha jinsi ya kwenda darasa la 4C.
Safi. Maandalizi yanaendelea. Kwa sababu maandalizi yanaendelea, basi na masomo pia yaweze kuendelea. Tunarudi sasa darasani. Turudi darasani. Nimesemaje hapo?
Turudi darasani
Baba, nimesema deboleka kabla ya kazi kuanza.
na deboleka. Safi. Na mtikisa huo mwili.
Somo la leo, maswali ni kama ifuatavyo.
Ehe. Safi.
Tanganyika ilipata uhuru mwaka gani?
2195.
Unasikia unachokizungumza?
Nakisikia kabisa.
Umesemaje?
1995.
Hiyo namba uliyoitaja kwa Kiingereza unaweza ukaitaja.
Safi.
Itaje hiyo namba 1995 kwa Kiingereza.
Inaitwa 1610 white 2.
Tu. Yeah. Bichwa kubwa, akili ndogo.
Safi.
Dogo. Tanganyika ilipata mwaka 1960 na ngapi? Na moja.
Sawa.
Iweke kichwani hiyo.
Sawa, kichwani.
Iweke. Zanzibar ilipata uhuru mwaka gani?
Ilipata uhuru mwaka 2995.
Jipigie makofi.
Nimepatia.
Unakuja kuja.
Yes.
Unakuja kuja lakini utaumia sasa.
Haya.
Utauponza.
Sawa.
Zanzibar ilipata uhuru mwaka 1963.
Safi.
Iweke kichwani hiyo.
Safi.
Iweke kichwani hiyo.
Safi.
Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Baada ya Tanganyika na Zanzibar kuungana kikatokea kitu gani?
Kulitokea nini? Kulitokea kenge.
Kulitokea muunganiko. Ule muunganiko ndio ulileta jina Tanzania. Tanzania ni majina mawili, Tanganyika na Zanzibar. Ndio tunapata nini?
Safi.
Zanzibar. So safi, Zanzibar.
Zanzibar. Zanzibar.
So kenge.
Sasa
Haya, kusoma kwa Kiingereza. Kusoma, kamata karatasi usome kwa Kiingereza.
kwa Kiingereza
Mtazamaji, King'amuzi anaenda kusoma maandishi yaliyoandikwa kwenye ubao ama karatasi nyeupe hii nilionayo kwa Kiingereza. Baba, anza sentensi ya kwanza, tuje sentensi ya pili mpaka ya mwisho ya tano.
baba,
Tuanze na sentensi ya kwanza, kusoma kwa Kiingereza. Tulia hapo ujifunze Kiingereza. Anza.
kusoma kwa Kiingereza asema the cat is sleeping on the body.
Shusha chini kidogo. Soma.
The cat is the pink on the body.
Hapa unasema the cat is sleeping on the bed.
The cat is spilling in the body.
Is sleeping on the bed.
Is spilling on the bed.
Nisikilize vizuri, nitakunyoosha, nitakutoa meno. The cat is sleeping on the bed.
The cat is spilling in the bed.
Usitake kunichekesha. Unachekesha walionuna. La hasha.
Rahash.
Utaumia. The cat is sleeping on the bed.
The cat in the spirit, the speaking
Kichwa kimejaa the spirit. Hapa is sleeping on the bed.
Is the spirit on the bed.
Kwani likizo ulikuwa unakula nini?
Likizo nilikuwa najisomea mwalimu.
Hivi ndio unasoma utumbo? Au ulikuwa unafagilia supu ya utumbo? Ndio maana unakuja kumwaga tu utumbo huko.
Eh? Bwana, nilikuwa najisomea na pia na kufuata kunywa supu ya utumbo.
Ah. The cat is sleeping on the bed.
The cat is the speaking is the bed.
Mtazamaji, tuachane na hiyo, tudondokee sentence ya pili.
Sa.
I like to play football with my friends. Soma hiyo.
Sema the girl.
I like hapa.
I like to play football with my friend.
Nitakupiga busu la pala. Sema I like to play football with my friend.
I like to football To play
To play. Ha?
Football.
Football.
Football with
Aha. With my friend.
With my friend.
Rudia tuondoke sentence ya tatu.
Asema I like to play To play with football with my friend.
To play. Safi, unakuja kuja. Sentence ya tatu nimesemaje huko?
Sentence ya tatu.
Tazama, tazama teacher anavyoishtua hiyo, unaishitua hiyo ya tatu. Haya, sentence ya tatu.
Unashitua. Sentence ya tatu. Ah, hiyo hapo hiyo.
Chukua. Alo we.
Alo tena.
Sema nao.
Au.
She drinks water every morning.
She drinks water every day.
Every morning.
Every day, every morning.
Takuzibua.
Every morning.
Hii umeiweza. Jipigie makofi. Hebu rudia nimesemaje?
Asema the She drink water every morning.
Ah, we. Hapa. Every morning.
Every morning.
Twende sentence ya tatu.
Sentence ya tatu.
Tunaishitua.
Tunaishitua.
Sentence ya tatu. Nimesemaje hapo?
Sentence ya tatu. Ah.
Soma.
Asema the sun the sun is
Sun shining
shining big hot
brightly today.
Brightly today.
Yaani jua linameremeta, linachoma, linaunguza.
Safi. Linachoma.
Yaani jua linababua leo.
Linababua watu.
Ndio maana yake. Ah, hamna pipo hapa. Halibabui watu, halijaongelea mimea.
Safi.
Wanasema the sun
The sun
is shining brightly today.
The shine
Utauponza.
The sun is shining BJTJ.
Kwa mna DJ hapo.
Ah,
Brightly today.
Brightly today.
Tumalize.
Tumalize baba.
Tunashitua hiyo. Ya tano ishtuke sishtuke?
Tunashitua. Ishtuke.
Nishtue.
Ishtue baba.
Ya tano baba, sentence nimesemaje hapo?
Sentence ya tano baba.
He reads a book before going to bed.
Here is A book before and do both.
He reads.
Help.
He reads.
Help.
Reads.
Liz.
We, sema reads
Read
a book before going to bed.
a book Before I go to bed.
To bed.
To bed.
Anajisomea vitabu kabla ya kwenda kufanya nini?
Mazoezi.
Kulala kwenye kitanda. Ah, tena sio kulala, hajasema sleeping.
Sasa
Before going to bed, kabla ya kwenda kitandani.
Kitandani.
Soma mara mwisho.
Asema the lady A book before going to bed.
Asante. Bwana, twende zetu mapumziko. Anaitwa King'ang'a KING'AMUZI Zombi Dishi Kenge, uchi wa mbuzi ama uchi wa ngoto. Ticha wako Rascol Medy, bingwa viporo Tanzania nzima. Tukikupa elimu ama mafunzo ya Kiingereza haya. Ni mwanafunzi wangu huyu, yupo darasa la 3, lakini tunaenda kufanya graduation kuelekea darasa la 4, lakini kazi ndiyo hiyo kama unavyosikia.
Sasa
Hebu uoneshe hiyo VAR.
nimeonyesha pia.
Twenzetu kimapumziko.